Na tulionayo jioni hii ni pamoja na huko visiwani Zanzibar nchini Tanzania, kipi kinaendelea ndani ya chama cha ACT Wazalendo baada ya kupokea barua ya kuwataka kushiriki katika masuala mbalimbali ya kuundwa kwa serikali.
Chama kitafanya taratibu zake, kwa sababu chama chetu sisi ni taasisi, ni chama ambacho kina vikao vyake halali vya chama na vya kikatiba. Kwa hivyo suala hili litashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za kichama.
Uganda yazidi kulaumiwa kufuatia vifo vya raia zaidi ya 50 katika ghasia za kampeni. Na nchini Marekani, rais mteule Joe Biden atarajiwa kumteua Antony Blinken kuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa haya na mengine mengi, kanasi. Na tunaanzia huko visiwani Zanzibar baada ya vuta ni kuvute ya uchaguzi baina ya chama tawala CCM kilichoshinda uchaguzi na chama kikubwa cha upinzani kilichoshindwa cha ACT Wazalendo. Hatimaye kumekuwepo na taarifa kwamba aliyekuwa mgombea wa urais kupitia ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad wiki iliyopita alikutana na rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Ikumbukwe kikatiba ACT Wazalendo wamefikia kiwango kinachotakiwa cha kuunda serikali ya kitaifa. Tulitaka kujua kuhusu taarifa hizi na kiini cha mazungumzo hayo, na muda mfupi uliopita nilizungumza na kaimu naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo visiwani humo Salim Bimani.
Kwa hakika kama vile ambavyo mwenyekiti wa chama alikwisha kutoa taarifa, kama sisi kama chama, licha baada ya kupotea barua, chama kitafanya taratibu zake, kwa sababu chama chetu sisi ni taasisi, ni chama ambacho kina vikao vyake halali vya chama na vya kikatiba. Kwa hivyo suala hili litashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za kichama, na chama kitatoa uamuzi kama ndio ama sio. Basi huo utakuwa ni utaratibu wa chama chetu chenyewe kwa kupitia vikao vyake halali vya chama.
Na zipo taarifa kwamba Maalim Seif mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo huko Zanzibar alikutana wiki iliyopita na Rais Hussein Mwinyi wa Zanzibar. Je, taarifa hizi ni za kweli na kipi kilikuwa kiini cha mazungumzo yao?
Sijui, sina taarifa hizo kabisa.
Lakini ndugu Bimani, ziko tetesi kwamba amekutana na Rais Mwinyi na hata imefikia hatua ya kutoa masharti ya chama ili muweze kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Haya yanatoka wapi kama hiki hakijafanyika?
Sijui. Hii Zanzibar ni nchi ya propaganda. Mimi kama kaimu naibu katibu mkuu, hakuna taarifa ya Maalim Seif ambayo imewasilishwa kwenye vikao vya chama, taarifa za maelezo kama ameonana na Dr. Mwinyi na kulikuwa kuna masharti. Hizo taarifa sinazo, wala sizielewi wala sizijui kabisa, nazisikia kutoka kwako.
Na mbona sasa watu wamekwisha anza kuonyesha wasiwasi kwamba tayari mmekwisha fikia hatua ya kutaka kuunda serikali wakati bado kuna maumivu, kuna vidonda ambavyo bado havijapona. Kulikoni watu waanze kuonyesha wasiwasi? Labda ndio ile lisemwalo lipo kama halipo laja.
Au wasiwasi ni maumbile ya binadamu na wasiwasi ni akili vile vile. Kwa hivyo unapokuwa pana wasiwasi, lakini mwisho wa wasiwasi ni binadamu huwa na wasiwasi na hili na hili, na kama vilivyo visiwa vyetu kuna mambo mengine yanakuwa yana rumors za namna mbali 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 mbali. Lakini kama chama, nasisitiza tena, kitatoa taarifa.
Tafuta maoni kutoka kwa wanachama wake kuhusiana na hatua hii ya muundo wa serikali. Je, hili nalo ni la kweli na ni maoni gani ambayo mnayatafuta hasa?
Kwa hakika maoni yanatoka maeneo mbalimbali, kwa sababu chama chetu ni kipana cha kidemokrasia. Sisi maoni yanapokelewa kila pahala ambapo yanapotoka kabisa. Kwa hivyo Watanzania baada ya kusikia hizo kauli hasa ya Dr. Mwinyi alipozungumza, kumekuwa na maoni tofauti ambayo wanachama wamekuwa wanayatoa na wanajadili. Hii yanaipa uhai zaidi chama chetu cha ACT Wazalendo kuwa ni chama kikomavu na chama ambacho kitakuwa kinafanya maamuzi kwa kupitia katika misingi yake mizuri tu iliyojiwekea.
Na je, wana mwelekeo gani?
Kumekuwa na mwelekeo tofauti ukitizama katika social media, kumekuwa na kuna maeneo wanasema watu twende, kuna maeneo wanasema wasiende, wanasema twende, wana hoja zao, wanasema wasiende, wanakuwa na hoja zao. Sasa haya yote yanahuisha na kuonesha kama namna gani wananchi wako makini kabisa na wanataka chama kiwe makini ili kikifanya maamuzi basi kifanye maamuzi ambayo yataungwa mkono na wanachama wake wote.
Kwa hiyo kutarajiwe serikali ya maridhiano, Bwana Bimani?
Ni maamuzi ya chama hayo. Chama kitatizama kwa upana wake kabisa ni namna gani sisi kama tutashiriki ama hatutoshiriki katika serikali ya aina hiyo.
Ni kaimu naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, Salim Bimani, alipozungumza nami muda mfupi uliopita. Na kutoka huku tunaelekea sasa Uganda, ambayo inazidi kulaumiwa kufuatia vifo vya raia zaidi ya 50 katika ghasia za kampeni za wiki iliyopita. Tamko la waziri wa usalama Jenerali Elly Tumwine limetawala kwenye vyombo vya habari, hasa pale aliposema polisi wana haki ya kuua. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel anaarifu.
Police has a right to shoot you and kill you.
Polisi ina haki ya kukupiga risasi na kukuua ikifika kiwango fulani cha fujo. Nirudie, wana haki kukupiga risasi na utakufa bure.
We say onawaya adui kabla hajakuwahi.
Tamko hilo la waziri wa usalama Jenerali Elly Tumwine alilotoa akiwahutubia waandishi habari limegusa hisia za watu mbalimbali ikiwemo viongozi wa kidini na wajumbe wa mataifa ya kigeni. Wanafasili tamko hilo kuwa miongoni mwa maagizo waliofuata polisi na majeshi katika kudhibiti ghasia zilizozuka kufuatia kukamatwa kwa mgombea urais wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Bobi Wine ambaye amerejelea kampeni zake hii leo amesema,
I want you to remember that the violence that armed
Nataka kuwakumbusha vitendo vya kikatili vinavyofanywa na polisi na majeshi ni ishara ya wao kuogopa na kuwa katika wasiwasi, na ndio maana tunawaambia hatutapoa.
na hizi hapa ndio kauli za watu mbalimbali kuhusu ghasia za kampeni na uchaguzi.
Pande ya government wale wanapiga kampeni kama kawaida, lakini ukirudi kwa pande ya opposition, hao jamaa wanawatisia vibaya sana.
Kila mahali Honorable Kyagulanyi wanamshindisha, ndio naona watu wana strike, na wakistrike jeshi inatoa nguvu mingi sana.
Katika mahojiano na DW, Jenerali Elly Tumwine amesisitiza kuwa vyombo vya usalama vitaendelea kukabiliana vilivyo na yeyote atakayethubutu kuvuruga amani na kuharibu mali za watu kwa madai ya kutaka haki zao.
Tuko tayari kuhakikisha kwamba watu wa Uganda hakuna mtu atakayevuruga amani na usalama wa Uganda. Hakuna, kwa sababu tumekuwa tunatayarisha, tunaongeza nguvu na uwezo wa forces za kwetu zote.
Upande wa upinzani unashikilia kuwa wao hahusiki hata kidogo katika kuwachochea wafuasi wao kushiriki ghasia kama njia mojawapo ya kupata kuungwa mkono. Hii ni kwa sababu wanafahamu itakuwa fursa nzuri kwa vyombo vya usalama kwa hujumu. Aidha, wameelezea kuwa hawawezi kuhakikisha kuwa ni watu 200 tu wanahudhuria mikutano yao, ila polisi ibebe jukumu la kuongoza wananchi kwa amani kutii kanuni hiyo. Wakili na mwanasiasa Asumani Basalirwa amesema
Tunaomba polisi, kama tunaenda fasi yoyote, polisi ekuje efanye kazi yake, na sisi watu wache tufanye kazi yetu.
polisi imeendelea na kamata kamata ya watu wanaotuhumiwa kuhusika katika ghasia hizo, ambapo watu 50 hivi walipoteza maisha yao. Ijapokuwa polisi inasisitiza kuwa waliofariki kutokana hasa na makabiliano na vyombo vya usalama ni 45. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.